Siaya, wacheni kujifanya mjui mahali umaskini yenu na shida yenu ilitokea na mwenye alileta. Wacheni kujifanya hapo. Mnajua hii kitu vizuri, lakini mnaogopa kusema. Umaskini yenu na shida yenu mwenye alileta ni familia moja ambaye mnajua hapa Nyanza. Ndio ilileta hizi shida zote hapo kwenu. Sasa ndio mnasikia mnalialia hapa eti Orengo hafanyi development. Hii development yenye mnataka sasa hii, huyu mtu wenu ndo atakangi development, sio Orengo. Wacheni kujifanya watu wa Siaya. Wacha tuseme saa hizi ukweli na kila mtu ajue. Tuache kuishi kwa denial. Wache ukweli baki ukweli.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni kaka fulani ambaye anajulikana vyema kabisa pale TikTok kama Nyando 98, ambaye ameenda mbele na kuweza kunyoshea kidole the Odinga's family na kusema kwamba umaskini na mashida ambazo Wajaluo wanapitia pale hasa kutoka Siaya na maeneo mengine pale umesababishwa na familia moja ambayo ni ya Odinga family. Na kulingana na huyu kaka anasema kwamba eti Siaya County ilikuwa na kampuni fulani ambayo ilikuwa inaitwa Dominion Farm miaka ya hapo awali, na akasema kwamba hii kampuni ambayo ilikuwa mzungu ilikuwa ikitoa ushuru kwa government na pia Odinga's family walikuwa wakiitisha ushuru pale kulingana na huyu kaka, na akasema kwamba baada ya kuwa analipa ushuru mara mbili, hii kampuni iliamua kuacha kufanya kazi pale kwa sababu ilikuwa inaelekea bankruptcy. Na pia akaenda mbele na kusema kwamba the reason why eti Raila Odinga anampiga vita James Orengo ni kwa sababu ya development, na kusema kwamba ati familia ya Odinga ndio huwa haipendi development. Na kabla tuweze kumsikiza ni vyema kabisa tuweze kuangalia some of the reactions ambazo Wakenya waliweza kupeana pale about his remarks. Akinyi alisema, "My mom told me this story ya Dominion Farm and nearly cried, Ruos, we can do better." Essential Lyric akasema, "I remember Dominion Farm story that American alimtaja Raila Odinga and his goons on TV iko YouTube." Elvis Presley akasema hiyo ya Dominion Farm it's very true. Mami akasema kusema kweli we ni Mjaluo ambaye umetailiwa hadi kwenye akili, big up. Uncle naye akasema it's too late, wewe wachana na Odinga family, they are chosen by God to read rules. Baba akisema tunafanya hata kama ni kukufa, we don't care, kelele ya chura haimnyimi tembo kunywa maji. Na akajibiwa na Zuri akasema which God unasikia watu wakisema pia wewe unafuata, tuonyeshe huyo Mungu unasema. David Lusaka akasema huyo ndio Mjaluo pekee ametahiri, keep telling them the truth bro. Na kuna huyo anaitwa Baby Tuxedo alisema kama unataka kujua ukweli ni vyema kabisa uachane kufuatana na Raila Oginga Odinga kwa sababu huyo ni mtu wa kupoteza kabisa. Kolo OG akasema by the way I remember that name Dominion Farm and lastly kuna huyo anaitwa The Black Pill Megatron anasema Maluo and honestly speaking ni huyo mganga anaitwa Raila ndio analeta poverty in Nyanza, specifically Luo Nyanza. Wadau, ukiangalia nyingi za hizi comments zimekubaliana na story ya huyu kaka. Tafadhali sikiza na utazame video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Ya, wacheni kujifanya mjui mahali umaskini yenu na shida yenu ilitokea na mwenye alileta. Wacheni kujifanya hapo. Mnajua hii kitu vizuri, lakini mnaogopa kusema. Umaskini yenu na shida yenu mwenye alileta ni familia moja ambaye mnajua hapa Nyanza. Ndio ilileta hizi shida zote hapo kwenu. Sasa ndio mnasikia mnalialia hapa eti Orengo hafanyi development. Hii development yenye mnataka sasa hii, huyu mtu wenu ndo atakangi development, sio Orengo. Wacheni kujifanya watu wa Siaya. Wacha tuseme saa hizi ukweli na kila mtu ajue. Tuache kuishi kwa denial. Wache ukweli baki ukweli. Chenye iko ni hivi. Mulikuwa na Dominion Farm ambayo ilikuwa imeajiri vijana more than 2000. Hiyo Dominion Farm simujiulize ilienda wapi na nini ilikuwa chanzo yake ya kuenda. Dominion Farm ilikuwa hivi. Dominion Farm, kuna familia moja hapo Nyanza inatoka Bondo.
Hapo hiyo familia walikuwa wanaenda kila mwezi wanaenda kusanya ushuru kwa huyo mzungu, na government pia inasanya ushuru hapo. Huyo jamaa alikuja akashindwa maana kampuni ilikuwa inaenda kufilisika sababu ya hiyo familia. Wakaenda South Africa. Sasa vijana more than 2000 walikosa kazi because of one family. Saa hizi sasa ndo mnataka kujifanya hapa eti ho amjui chenye inaendelea Siaya. Mnajua chanzo na mwenye analeta umaskini katika jamii yetu ya Luo. Mnajua ni mtu mmoja na ni familia moja. Sasa msiseme saa hizi eti sababu Orengo asimami na William Samoei Ruto, sababu huyu mtu wenu mwenye huwa anatuletea umaskini Nyanza, sasa ako na yeye, sasa mutaki Orengo akastigate this government. This government is very bad. Na chenye iko watu wa Siaya, kama bado mtaishi kwa denial, my friend, nawaambia sisi kama vijana tusachanuka saizi. Na mimi nasema hivi, kila kitu iko na mwanzo yake na mwisho yake. Hii ndio mwisho ya hiyo familia. Na sisi kama vijana tusachanuka, hata wapende wasipende, hiyo ndio kitu yenye iko kwa ground saizi. Hiyo familia imetumia sisi sana na tumechoka nayo, tumechoka nayo. Na sisi kama vijana, it is our time now. I will educate you whether you like it or not. Nitakuambia hata kama hutapenda mimi Nyando hivi, mimi nitakwambia tu kweli. Nitakwambia, na hata we ukienda kukaa chini utasema yenyewe hii Nyando ameona mbele na anatuambia ukweli. Huyo familia atakangi maendeleo hapo Nyanza, atakangi sababu anasema hawa watu wakifanyiwa maendeleo. Kuna wakati tulikuwa na mtu anaitwa Rua Jode. Rua Jode alikuwa anapeleka watu kwa polisi. Nasikia kuna swali aliulizwa na hiyo familia. Nasikia kuna swali aliulizwa na hiyo familia. Eti wewe unaajiri hawa vijana, nani ataniruhusia mawe nikitisa maandamano? So mwenye wanaleta umaskini Nyanza tunajua. Na hata nyinyi watu wa Siaya tuache kuishi kwa denial. Saizi muko na mpaka minister, muko na mpaka minister of energy na Kenya Power yote iko huko. Badala kusema eti stima inalala Siaya mara pesa inalala Homa Bay, mjiulize kwanza watu wa Siaya. Sisi kama watu wa Siaya tumepata stima. Sisi kama watu wa Siaya, kuna baadhi ya watu wetu wamepelekwa pipeline, kuna baadhi ya watu wetu wamepelekwa kwa Kenya Power. Kama kuna, wewe endelea tu kusifu, endelea tu kusifu tu, endelea tu kusifu. Lakini sisi tusaona mbele na tusajua ukweli yenye iko. The fact remain, we are not going to that direction whether they like it or not. Wacheni kucastigate Orengo. Orengo pia ni alichaguliwa tu na wananchi. So kama saizi ndo mnaona ubaya wake, mnafaa mjue mahali mvua ilianza kuwapiga nayo. Hapo Siaya ndo mko na maprofessors. Hapo Siaya ndo mko na watu wenye wako na mdomo kwa government. Hapo Siaya ndo yenye ndo mko na watu prominent leaders hii Kenya. Kwa nini bado hamna maendeleo? Enda mahali inaitwa Game. Enda mahali inaitwa nini? Uyoma. Hiyo bado ni Siaya yote. Ukiangalia huko maendeleo hakuna, na bado mnaishi tu hapa kutusifia mtu sijui nani nani. Wewe tuchanuke bwana, tuchanuke.